Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Haji Manara. Haji Manara amepita kwa Diva the Boss baada ya kusikia kuna kesi yake huku ambayo inamhusisha kutembea na rafiki yake na RUSHAYNA aliyekuwa mke mdogo, rafiki yake ambaye anaitwa Priska. Priska itambulishwa kwa Haji Manara na RUSHAYNA kwamba RUSHAYNA akamwambia kwamba Priska, huyu ndo mume wangu Haji Manara, tumefunga naye ndoa hivi karibuni na maisha yanaendelea kama kawaida. Akaambiwa pia Haji Manara, huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Priska. Na nampenda kweli kweli, yani huyu hapa ndo msiri wangu, huyu ndo kila kitu kwangu, yani siri zangu anazijua, siri zake nazijua pia. Mambo ni mengi kweli kweli. Sasa unaambiwa baada ya kuwa wameachana Haji Manara pamoja na RUSHAYNA, Priska akachukua nafasi ya RUSHAYNA kwa Haji Manara. Wakawa ni marafiki kweli kweli. Nadhani hadi siku ya usiku wa Haji Manara aliweza kupewa mwaliko na akawa ametia timu, akawa amekuja pale kwenye event husika, alikuwepo pale wa kutosha kweli kweli, na Haji Manara akampost kwenye page yake ya Instagram kama mara mbili hivi. Sasa dada mtu rafiki mtu bana ambaye ni RUSHAYNA akawa ameona wivu akasema, he, huyu si rafiki yangu bwana, postiwa na Haji Manara, urafiki umeanzia wapi tena Haji Manara wakati mimi huyu mwanamke nimempeleka kwa Haji Manara mwenyewe, urafiki umeanzia wapi? Alafu mpaka wanakomentiana wanawekeana tu emoji za kopa kopa, kitu ambacho kikweli kimemkela RUSHAYNA. Diva the Boss akaja akaposti hiyo voice note. Tusikilize kwanza hapo kidogo, alafu tuje tuone Haji Manara yeye alisema nini.
Nyie Priska na Haji wametoa wapi urafiki? Yaani ushem darling, yaani mimi ndo nimekutambulisha, mimi ndo nimekukutanisha na huyo Haji mkajuana, nikaambia huyu rafiki yangu hivi na hivi. Leo mimi nimeachana na huyo Haji, huyo Haji ndo kawa rafiki yako. Nyie mnaionaje hii imekaaje kaaje? Labda pengine mimi na panic au nafanyaje? Nyie mnaiona imekaaje kaaje? Nikaona labda kumbe kwa sababu iko upande wangu. Hebu na nyie kama ingekuwa upande wenu igeuzeni hiyo, alafu mniambie inakaaje. Nyie Priska na Haji wametoa wapi urafiki? Yaani ushem darling, yaani mimi ndo nimekutambulisha, mimi ndo nimekukutanisha na huyo Haji mkajuana, nikaambia huyu rafiki yangu hivi na hivi. Leo mimi nimeachana na huyo Haji, huyo Haji ndo kawa rafiki yako. Nyie mnaionaje hii imekaaje kaaje? Labda pengine mimi na panic au nafanyaje? Nyie mnaiona imekaaje kaaje? Nikaona labda kumbe kwa sababu iko upande wangu. Hebu na nyie kama ingekuwa upande wenu igeuzeni hiyo, alafu mniambie inakaaje.
Kama tutaka kumsikia Diva the Boss alikuja tu kuandika ujumbe na kusema kwamba yeye bana anawapenda wote, anampenda Haji Manara, anampenda RUSHAYNA, anampenda Priska. Lakini anasema kwamba akaja akasema kwamba Haji Manara ni sukari ya warembo, maana wanawake wengi wanaonekana wanampenda kweli kweli. Yaani Priska ndani ya muda mfupi kasha data na Haji Manara kwa sababu pesa ipo pia. Wanawake siku za mjini wanaangalia palipo na pesa, wanaangalia mwenye nafasi ya kiuchumi ambaye yuko vizuri, basi ndo mtu anajiweka pale. Sasa hicho kitu kikawa kimemkera sana RUSHAYNA, akaja aka comment pia hapa akasema kwamba, akamwambia Diva kwamba unaomba pole huyo Priska ya nini? Hivi una akili kweli wewe? Una akili kweli wewe? Alafu akamcheka. Lakini mwamba Haji Manara Sunday yeye pia akaja kwa Diva the Boss, akashangaa kitu ambacho kinaendelea na watu ambavyo wamemsakama kweli kweli, wakati hajui chochote kina, wala hajatoka na huyu mwanamke wala hajafanya chochote na huyu mwanamke. Akaja kumwambia Diva the Boss, do mbona sielewi mimi tena nimefikaje huku? Mbona mimi sielewi nimefikaje huku? Lakini Diva akamwambia kwamba yani mambo ni moto ndugu yangu, tulia tu, acha tuone yataishia wapi haya mambo. Huyu akaja kumwambia kwamba unapendwa sana bro, unapendwa sana. Huyu mwanamke bado anakutaka Haji Manara. Huyu mwanamke bado anakutaka, ukweli ndo huo. Nyota yako ni kali sana, umeiwasha na imewaka kweli kweli. Wasikometi urafiki wenu na shemu wako umeanzaje na umekakaaje? Manara tuambie basi please. Maana RUSHAYNA anaumia huko aliko, urafiki umekuwa kuaje yani ghafla hivyo? Basi kwamba ise bro, una nyota kali sana, wanawake wanakulilia au kwa sababu una vichenchi mzee baba. Wasema shikamoo Manara, hakika utafika mbinguni ukiwa umegeuka miguu juu kichwa chini. Jamani, waambie wakuache, Kila kukicha ni Haji Manara, kila kukicha ni wewe tu. Shida ni nini? Nasema kwamba sikakimbia yeye mwenyewe, halafu eti anaanza tena kukonea wivu wewe kuwa na rafiki yake. Mwache tena. Kama vipi, kama huyu mwanamke hujatembea naye, fanya juu chini utembee naye ili aumie zaidi, na ikiwezekana mnunulie hata zawadi ya gharama ili umuumize kabisa. Wasema wewe kaka una pepo yako aisee. Sema bado anakupenda huyu mwanamke. Wivu na msumbua. Wasema Haji Manara, mwanamke nani asiyemtaka Bugatti? Yaani mdada mzuri hivyo, unatambulishwa kwa mume wako, unamtambulisha kwa mume wako, unamtakia nini hasa? Mwanamke anakuzidi uzuri, halafu unaenda kumtambulisha kwa mume wako, unamtakia nini kwanza? Wasa kwamba Haji Manara wewe ni sukari ya warembo, nimeamini bro. Wasa kwamba ulisema huoi tena, usijisaulishe mzee baba, usije ukamchukua Priska wa watu wakati ushasema hauoi, unamheshimu mke wako mkubwa, kwa hiyo unalinda heshima ya ndoa yako. Wasema bro, dawa ya hao ni kuchapa wote tu mpaka washike adabu. Ndio maana biashara ya kuoa staki, nitasherehesha za watu tu. Ni kwamba yeye habari za kuoa hataki, bora akaendelea tu kuendelea kuenjoy na kusherehesha shughuli za watu wengine. Sema Haji Manara bado unapendwa na huyu mwanamke, ukweli ndo huo. Sisi wataalamu wa mambo tunajua huyu mwanamke ameshindwa ku move on kabisa kwako, anakupenda sana tu. Sema Haji Manara, sikia Haji, yesi amekuona hufai, acha unajua thamani yako, wakujali sasa. Yeye wivu wake utamuua kabisa, maskini ya Mungu. Wasema inakaa poa sana hii. Sema Haji Manara, hiyo inaitwa kife kife, anaumia yeye nao sasa Dadek lazima akubali show. Sema vitu haviji, vitu vya Haji anapenda kwelikweli, ni vimekaa systematic kidogo tu event nyingine. Wasa kwamba mwambie akisusa wenzie wanakura. Wasa kwamba Bugatti semaji la nchi, kanyaga twende, wajileta wenyewe wanautaka umaarufu, let's get to that umaarufu jamani, acha tuwapatie. Wasema Haji Manara tatu, sema Haji Manara tatu RUSHAYNA mpaka sasa hivi anazilo, atulie na makonde wake, alitumwa akukutanishe na marafiki zake wazuri. Sasa kinachomkuta ndo hicho hicho, na wewe kama vipi, endelea kumsagia kunguni tu, hakuna kumpumzisha. Nasema huo rafiki na mashemeji yako umekaaje jamani, hadi sio poa jamani. Nasema Haji Manara mwamba huyu hapa, hujawahi kutuangusha, ni party after party, yani ni party after party, party after party, party, party after party. Nasema Diva na sasa kiki inaenda kwa Priska Kisuda. Wacha libume lisukuma la watu na Priska anaenda kutrend. Sasa kwamba Haji Manara mambo du, shemeji letu hili. Upendi wanapenda umaarufu wako, pesa tu inazidi kuisha. Ukiaminishwa unapendwa, lakini watu wanapenda pesa. Sema Haji Manara, kwa kweli nyota yako nimeinyosha mikono. Wewe mwamba ni hatari kweli kweli. Wewe mwamba ni hatari kweli kweli. Hakuna wa kukufikia wewe hata siku moja. Hakuna wa kufikia hata siku moja. Nyota yako ni kali sana. Kwamba nyota ya mwamba inawaka kweli kweli. Nyota yake inawaka sana. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe comment yako chini tutapita nayo, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kabisa kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unaigusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification, so kila tunapopostia wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye tena endapo Mola akijali.